Katika somo la leo, hii somo fupi nitaenda kuongelea kuhusiana na vita ya tatu ya dunia. In today's lesson I'm going to speak about World War III. I will be going this lesson in Swahili, also in English. You see, so you can stick with me. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha hili somo kwa Kiingereza na Kiswahili. Nitakuwa naenda kwenye Biblia ya Kiingereza na itafsiri kwenda kwenye maneno ya Kiswahili. Naona for all the things which are going in Ukraine and in the Middle East. Kwa yale mambo ambayo tulikuwa tunaongelea yanaendelea kuhusiana na Ukraine. Kama umeangalia video yangu ya kwanza, kuna mambo yanaendelea Ukraine, kati ya Ukraine na mataifa ya Ulaya, kati ya Iran na Israeli, kati ya China na Taiwan. For all the things which are going in Ukraine, NATO and EU is spearheaded by America as a whole. All the things which are going between Iran and Israel and in the South China Sea also. So I will be reading the scriptures. Sasa nitaenda kusoma Biblia. Nitaenda kusoma Biblia. So this is the book of Joel 3:1. Hiki ni kitabu cha Yoeli 3 kuanzia mstari wa kwanza. Hiki kitabu kinaenda kuongelea vita ya tatu ya dunia. It reads, for behold in those days, in that time, anakwambia natazama siku zile na katika muda ule, when I shall bring again the captivity of Judah and Jerusalem, nitakapourudisha utumwa wa Yuda na Yerusalemu. Unaona? I will also gather all nations, nitawakusanya mataifa yote, and I will bring them down to the valley of Jehoshaphat, na nitawaleta kwenye bonde la Jehoshaphat for judgment, kwa ajili ya kuwahukumu. Anakwambia, and I will plead with them for my people and for my heritage Israel, whom they have scattered among the nations, parted my land. Kwa hiyo dhumuni la Mungu kuwaleta mataifa yote katika bonde la Yehoshafati ni kwa sababu waliwachukua wana wa Israeli wakawapeleka utumwani. Sio hivyo tu, wakagawa ardhi yake. Ndio maana pale unaona kuna wale wanajiita Wayahudi na Palestina wameigawa katikati. Hilo ni kosa kubwa. Sio hivyo tu, wakaichukua mboni ya jicho la Mungu wakaipeleka utumwani, funga minyororo, peleka utumwani. Hiyo ndio sababu Mungu ataleta hii vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa nuclear. So the reason for Yahweh Hashem Yahshua to gather all nations in the Middle East is for judgment, man. And that word Yehoshaphat, it simply means Yahweh's judgment. See, this time around you are going nuclear. Vita ya tatu ya dunia itakuwa ni vita ya nuclear ambayo hiyo italeta kitu tunaita kifo cha pili, ambacho kifo cha kwanza kilikuwa kwa njia ya maji, kifo cha pili kitakuwa kwa njia ya moto, in which World War III will bring about the second death, in which the second death it will be through a World War III. Ne, kutoka hapo tunaenda kwenye kitabu cha Petro wa pili. So from there let's go to the book of Second Peter 3. See, I will start at verse 10. Nitaanza kitabu cha Peter wa pili 3 na 10, anakwambia but the day of the Lord will come as a thief in the night, kwamba siku ya Bwana au siku ya mwisho wa dunia, vita ya tatu ya dunia. See, I now what you see the rumors of Ukraine doing that, the NATO doing this, Iran doing that, Israel doing this, China doing this. Really, this alarms, man. But really the day in which World War III will happen, me and you, we don't know. See? Nakwambia unapoona haya matetesi ya vita, matetesi ya vita, matetesi ya vita, lakini hatujui vita ya tatu ya dunia inakuja lini. Ndio maana Biblia inakwambia itakuja kama mwizi usiku. Anakwambia in which the heaven shall pass away with a great noise, kwamba mbingu zitatoweka kwa kishindo kikubwa. The heaven will pass with a great noise, that's going into all call. When the missiles start flying, man, a great earthquake will happen. Because, amen, you see, of what we call seismic activities, man. See, because of that force, man, the nuclear force, when they get shot 200,000 nuclear missiles in America, that will create a great shear force. That great shear force will cause what we call seismic activities. That seismic activity will cause the biggest earthquake to ever happen.
So that's why the scripture tell you the heaven will pass with great noise, and the heaven here is going to the elite, man, or this rulership. Kwa hiyo anakuambia mbingu zitatoweka kwa kishindo kikubwa. Hapa tunaenda mabomu ya nyuklia yakianza kuruka kutoka mwanzo wa dunia hadi mwisho wa dunia kwenda Marekani, kutatokea tetemeko la ardhi kubwa, kwa sababu yale mabomu ya nyuklia yana nguvu, yanasababisha dunia. Ndio maana Biblia inakwambia dunia itawayawaya kama mlevi. Kwa nini dunia itawayawaya kama mlevi? Kwa sababu ya yale mabomu ya nyuklia, ambayo yale mabomu ya nyuklia yatatengeneza kitu tunachokiita ziwa la moto. Nakwambia and the element shall melt with fervent heat. Unapoongelea element tunaongelea msombo. Kwa mfano mwili wako na mwili wangu umetengenezwa kwa nini? Kwa element au msombo. Kwenye mwili wangu humu kuna carbon, kwenye mwili wangu humu kuna sodium, kwenye mwili wangu humu kuna kila kitu, calcium. Kwa hiyo yale mabomu ya nyuklia yatafanya watu waungue. Ndio maana inaitwa ni ziwa la moto. So the element shall melt, that's going to the fundamentals of creation. Because your body and my body is made up of different elements, carbon or whatever, man. And each element have a specific melting point. So a lot of you wicked, the Lord is going to melt you through that lake of fire, man. Say, with fervent heat and the earth and the work that is therein shall be burned up. Seeing that all of these things shall be dissolved, what manner of person ought you to be in your holy conversation and godliness? Kwamba unayaona mambo yote haya yanakuja sasa, vita ya tatu ya dunia na mambo yote yanakuja. Wewe ni mtu gani? Je, umetubu? Wewe ni mtu gani? What manner of person are you? Wewe ni mtu gani? Je, umejichunguza? Have you examined yourself? See? Have you repented? Always we are preaching about repentance because that's the main goal. I don't care how many breakdown you know, if you haven't repented, that's in vain. Hata kama uwe na akili kiasi gani, wewe unajua Biblia kiasi gani, kama hujatubu, hujajichunguza, hujajiangalia kwamba je, wewe unastahili hiyo siku ikija kuokolewa. See? To see yourself if you are worth to receive salvation that day, if you are worth to enter into the chariot, because that's the main goal of every elect man, may hope for elect, Lord willing, a part of that number. That's the main objective. See, our main objective is to make it to the chariot, to enter into the chamber, man, with the bridegroom. See? That's why we are out of here bidding you for the marriage. Ndio maana tuko hapa nje tunakwambia harusi ya mwanakondoo imekaribia. Ili uweze kuingia kwenye chumba cha harusi unatakiwa mavazi yako yawe ya nini? Uwe na mavazi yanayostahili kuingia mle ndani. Mavazi yako yawe yameng'aa, yanatakata. Kwa sababu wale watakaofungiwa nje kutakuwa na kulia na kusaga meno. Because those who will remain outside, it will be gnashing of teeth, man. The element, the scripture tell you, the element shall melt with fervent heat. So from there, let's go to Joel 2, in which Joel 2 was going into the missiles being the scriptures, man. Sasa twende kwenye kitabu cha Yoeli wa pili, kwa sababu kitabu cha Yoeli wa pili kilikuwa kinaongelea mabomu ya nyuklia, kama nilivyokuambia kwamba mabomu ya nyuklia yapo kwenye Biblia. Mabomu ya nyuklia au huu uangamifu mkubwa ambao kila mtu anaogopa. Kama kipindi kile yule general wa Iran yule Qasem Soleimani alipouawa, kila mtu alishika kichwa. Sasa tunaenda kwenye vita ya tatu ya dunia, kwa sababu unajua vita ya tatu ya dunia huo ndio mwisho wa utawala wa hawa mataifa. So I was speaking about when they killed who you call Qasem Soleimani. Everybody held his peace, man. Are we going to World War III? Because World War III, that's something else, man. That's the end of Esau Edom Kingdom. Kwa sababu wanajua vita ya tatu ya dunia ndio mwisho wa utawala wa Esau, na Esau anaitwa, unayemuita mzungu sasa hivi anayejiita weupe, sisi ni weupe, wale ni watoto wa Esau. See, and when we speak about Esau Edom, we are talking about the so-called, the self-proclaimed white man, man. Kwa hiyo nitaenda kwenye Joeli 2 kuanzia mstari wa kwanza. I will be reading Joel 2 and 1. I say, blow is a trumpet in Zion, sound an alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble. For the day of the Lord Yahweh Hashem Yashai comes, for it is nigh at hand. Kwa maana nakwambia piga tarumbeta katika mlima wangu Zayoni, muambie watu wote kwamba siku ya Bwana imekaribia. Ndio tunachokifanya sasa hivi hapa, kupiga tarumbeta haimaanishi kwamba upande kwenye mlima Zayuni uanze kupiga tarumbeta. Tunapokuja hapa njia panda kukuambia utubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, utubu kwa maana vita ya tatu ya dunia imekaribia. So blowing the trumpet, that's going out being on the highway and byway, telling you need to repent, man. You need to come back to your heritage before it's too late. Before As the sun, the moon does not give it its light. That's going to wisdom, knowledge, and understanding. The scripture tell you wit and understanding shall hide itself, man. That's going to the wisdom, knowledge, and understanding. See, it will be break out of here, man. If that's the correct word, but you know what I mean. It will be dark out of here, man. See? Kwa hiyo unatakiwa utubu. Nimekwambia wewe ni mwana wa Israeli. I have told you you are the children of Israel, man. The princess of power. So we continue, nitaendelea nakwambia the day of darkness and gloominess, the day of cloud and the thick darkness, as the morning spread upon the mountain, a great people and a strong. So a great people and a strong, that was going to the nuclear missiles, man. The hypersonic missiles. Kwa hiyo anakwambia kwamba itakuwa ni siku ya kiza, itakuwa ni siku ya mawingu. Unaona? Anakwambia ni watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kwenye mabomu ya nuclear. Anakwambia neither shall be any more after it and even the year of many generation, kwamba anakwambia hawa watu hawatakuwepo tena, hawa watu wenye nguvu hawatakuwepo tena mpaka vizazi na vizazi huko mbele. Kwa hiyo ndio maana anakwambia kwamba Yesu atakapokuja kutawala itakuwa ni amani hapa duniani na watu hawatajifunza vita. Kwa nini? Kwa sababu vita ya mwisho ni vita ya tatu ya dunia. Ndio maana hapo ndio tunasema ni kilele cha nabii zote, ni vita ya tatu ya dunia na mabomu ya nyuklia. Nakwambia fire devour before them, kwamba kutakuwa na moto mbele yao. Unapoliangalia lile bomu la nyuklia linapokuwa linapaa kule mbele inakuwa linawaka moto kile kichwa chake. Anakwambia na behind them a flame burns. So this was going to the nuclear missiles, man. It say before them a fire devour before them. That's going to the nuclear warhead. When you look the animation for the nuclear warhead, the nuclear warhead is always on fire, man. See? And behind them a flame burns, and a land as the garden of Eden before them, and behind them a desolate wilderness. Anakwambia kwamba yale mabomu ya nyuklia yakipiga sehemu, hata kama hiyo sehemu ilikuwa kama bustani ya Eden, inakuwa jangwa. Kwa hiyo hapo ilikuwa haiongelei watu fulani, kwa sababu wewe mtu kama mtu hata upigeje sehemu hauwezi ukaifanya ikawa jangwa. Lakini mabomu ya nyuklia yana hiyo swala kwamba likilipuka bomu la nyuklia hapa hakitakuja kiote kitu chochote. So we know that this was talking about the nuke. It was not talking about angels. It was not talking about stars. It was not talking about us as a great army. Because no matter how strong you are, if you land into a certain place that there won't be any grasses or trees to grow after you have landed. There is only one option remained, the nuclear missiles. Because of the radioactive materials, when a nuclear missile is shot to a certain place, no any green thing will grow again. It is evident on the Hiroshima and Nagasaki kwamba ukienda kuangalia Japani kipindi cha vita ya pili ya dunia, mabomu ya nyuklia yalidondoshwa sehemu tunaita Japani, Hiroshima na Nagasaki. Mpaka leo hakuna kitu kimewahi kuota pale. Kwa hiyo Biblia inakwambia fire devour before them and behind them a flame burns. The land as a garden of Eden before them and behind them a desolate wilderness, and nothing shall escape them. Nothing shall escape them. Every nuclear missile will hit its target. Kwamba haya mabomu ya nyuklia yatakapoanza kurushwa kutoka Urusi na nchi nyingine ambazo zitakuwa kinyume na huyu Babeli wa kiroho, Sodoma na Gomora wa kiroho, huyu ambaye amefanya machukizo hapa duniani ambao tunamwongelea Marekani. Unaona? Hakuna kitu kitayakwepa haya mabomu ya nyuklia. Kusema kwamba mimi nimejificha chini ya handaki. Anakwambia the appearance of them as the appearance of the horse, kwamba muonekano wao kama muonekano wa farasi. The appearance of them as the appearance of the horse that was going to, what you call, that was going to a horse represent power, kwamba yule farasi anamaanisha nguvu, kwamba muonekano wao utakuwa na muonekano wa nguvu. Utakapoyaona haya hapo unatishika. Ndio maana Biblia inakwambia kuna watu wengine watapata mshtuko wa moyo. Anakwambia ni the horseman shall run like a noise of the chariot of the top mountain. What is the top mountain? What is a superpower, man? So the Lord is going to destroy the superpower through nuclear missiles. Kwamba kama mlio wa magari juu ya mlima mkubwa, kama juu ya mlima mkubwa. Mlima mkubwa ni nini? Mlima mkubwa inamaanisha ni superpower. Nchi ambayo inatawala dunia kwa sasa hivi ni nchi gani hiyo? Marekani. Anakwambia shall they leap and the noise of the flame in fire devour the stubble strong people in battle array. Before their faces the people shall be in much pain, kwamba watu wataumia sana kwa sababu ya ule moto.
Anakuambia, and all flesh shall gather blackness, they shall run like mighty men, they shall climb the wall like men of war. Thus was going to artificial intelligence. Recently, the Russians have made a nuke in which it can travel in the atmosphere, looking for enemy defense like a person. You see? And then they strike. So people get thrown off with this. And a certain scripture you need to understand. Certain scripture were created to make you doubt. As this was not talking about the missiles. This was talking about artificial intelligence. The simplest meaning as a layman, artificial intelligence is making machine thinking like a man. So this missile will be equipped with artificial intelligence, so they will be thinking. If they see that the defense is strong, they retreat. That's like a person, man. Kwa hiyo anakuambia kwamba hawa watu watapanda nini? Watapanda kuta. Kwa hiyo mtu anaweza kusema hii kwa inaongeleaje mabomu ya nyuklia? Na nilikuwa naeleza hapa kwa Kiingereza haya mabomu ya nyuklia yatakuwa na kitu tunaita artificial intelligence. Maana ya artificial intelligence ni kwamba yatakuwa na computer, au tunasema yatakuwa computerized. Yatakuwa yanafikiria kama wanadamu. Na nikawa naongelea kuhusiana na Urusi. Urusi walitengeneza bomu juzi ambalo linaweza likakaa angani hata siku 3 likiangalia ulinzi wa nchi adui. Kama ulinzi ukiwa kidogo umelegea, napiga. Kwa hiyo hapo unaona kabisa ni kama watu. Inaweza yakapanda yakakaa sehemu yakatulia. Unaona? Anakwambia like men of war, they shall march everyone on his way, they shall not break their rank. Kwa hiyo hii inaongelea kwamba yakipigwa, au kusema kwamba yamegongana angani, kwa sababu yatakuwa kama watu, kwa sababu ya ile kompyuta itakuwa inaendeshwa na kompyuta, ndio tunaita artificial intelligence. Anakwambia neither shall one trust another, they shall walk everyone his path. When they fall upon a sword, they shall not be wounded. They shall run to and fro in the city, they shall run upon the wall, they shall climb upon the houses, they shall enter into the window like a thief. The earth shall quake before them, and the heaven shall tremble, the sun and the moon shall be dark, and the stars shall withdraw their shining. The scripture tells they shall run to and fro in the city. That's going to artificial intelligence also. Hey, you see? And the earth shall quake. That's going to that great earthquake after the missile land in America. Because of what? Sheer force. That sheer force will make tectonic plate to move around. So the earth will be like a drunkard. Kwa hiyo nilikuwa naongelea sayansi, kwa nini baada ya mabomu ya nyuklia kutakuwa, Biblia inakwambia dunia itawayawaya kama mlevi. Kwa nini? Kwa sababu yale mabomu ya nyuklia yakipigwa pale kunatokea pressure kubwa. Ile pressure itasababisha hii dunia inakaa juu ya miamba, ile miamba itaanza kuparanganyika na kugusana, kama vile joint zako unapokunywa Kivante, joint zako zinaanza, unaanza kuona kama joint ya mguu, kwa sababu mguu wa chini na mguu wa juu umeunganishwa pale na ka joint fulani. Wewe unaweza kutembea kwa sababu kale ka joint kanafanya hivi, na hapa ndani kuna maji, kwenye ile joint yako kuna maji pale, kwa hiyo inapunguza msuguano. Ndio maana watu wakizeeka yale maji yanaishaga mle ndani, ndio maana unakuwa unaumwa magoti. Kwa hiyo na dunia hivyo hivyo, na dunia hivyo hivyo inakuwaga na zile kuna kama sahani zimelaliana hivi. Kwa hiyo ile ikitokea nguvu kubwa, zile plate zinaanza, zile sahani zinaanza kusuguana hivi. Ndio hiyo naambiwa dunia itawayawaya kama mlevi kwa sababu ya mabomu ya nuclear. So I was explaining about seismic activities. When the missile shot started being shot to America, it will occur a great earthquake. The earth shall quake, or the earth shall really to and fro like a drunkard because of what you call seismic activities, which result from a sheer force. The tectonic plates of the earth start scratching, rubbing, or what you call scratching or rubbing or whatever, man, like this. Yeah. So this was a really quick breakdown about the nuclear missile. Let me go to, because you cannot speak about the missile without going to Revelation 9. Nakwambia ngoja niende kwenye Ufunuo wa Yohana 9 tukamalizia hili swala, kwa sababu huwezi kuongelea kuhusiana na vita tatu ya dunia hujaongelea Yohana 9. Yohana 9 nitaanzia 12. So I will be reading Yohana, Ufunuo wa Yohana, sio Yohana kama Yohana, Ufunuo wa Yohana 9, Revelation 9 starting at verse 12. I will go through it so that I can wrap this lesson. Say one war is past, behold there come two wars more after. Kwambia wale wa kwanza wamepita na kuja ole mbili Ambao ole mbili inamaanisha vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, vita ya tatu ya dunia. So the three wars, first war have passed, behold two more wars, two more wars that was going to World War One, World War Three, and which we are waiting for World War Three, which is going to happen very soon. So, and the sixth angel sounded it. I heard a voice from the four horns of the golden altar, which is above the Most High, saying to the sixth angel which had the trumpet, "Loosen the four angels which are borne the great river of Euphrates." Kwa sababu anakwambia kwamba ile tarumbeta ya sita wa malaika wa sita, kwa sababu kuna hawa malaika saba wameshikilia tarumbeta, kila mmoja akipuliza kuna pigo moja linatokea. Kwa hiyo huyu malaika wa sita akipuliza, hapo ndio vita ya tatu ya dunia itatokea, ambapo malaika wa sita na wa saba, kati ya malaika wa sita na wa saba, hapo ndio vita ya dunia itatokea. Na hapo hapo katika malaika wa sita na wa saba, ambao malaika wa sita na wa saba, hapo hapo ndio Mungu atalinyakua kanisa, ambao wanapoongelea kanisa naongelea wana wa Israeli. So I was going to between the sixth trumpet and the seventh trumpet. What you see will happen between the sixth trumpet and the seventh trumpet, and which that's where will be delivered. The scripture tell you, he will save you in six trouble, and the seven shall not touch you. That's completion, going to completion. The seventh trouble, that was a total corruption, total dissemination of this society. That's why the nuclear missile, that wind which will come from the nuclear missile, that radioactive power which will come out of the nuclear missiles, that is what you call it, the beast of destruction. And there was a brother who was going to the whole concept of nuclear missile. That is an embodiment of the power of Yahweh Hashem Yahushai. The same way, if you are not responsible for the Ark of Covenant, if you touch the Ark of Covenant, you die in the spot. The same way, when you go back to the history during the Manhattan Project, people who touched the nuclear reactor, they died. And the people who touched the people who touched the nuclear reactor all died. Because that is only, because in normal ways, you cannot explain the power of Yahweh Hashem Yahushai. The scripture tell you nobody have ever seen the Most High and lived. The same way, if you see, people tell you, scientists tell you, if you see the nuclear blast, you won't see it ever again. You won't live to see. That is the smallest portion of the power of Yahweh Hashem Yahushai. That's why the nuclear reactor was nicknamed the demon core. That's very spiritual. You cannot able to look in the face of Yahweh Hashem Yahushai and live. Really, Yahweh, and live. So the nuclear missile, that was the smallest portion of the power of Yahweh Hashem Yahushai. So by default, Yahweh Hashem Yahushai is coming to destroy America through the nuclear missiles. That's him showing his power. That's him coming, a small portion of his power. I don't even know if you can get me or you understand me. Na nilikuwa naongelea kwamba yale mabomu ya nuclear ile ni badala ya nguvu ya Mungu. Ndio maana watu zamani walikuwa hawawezi kulishika sanduku la agano wakaishi. Na sasa hivi pia hauwezi wewe ukawa sehemu ambapo bomu la nuclear linalipuka ukaishi. Hata kipande chako hatuwezi tukakiona. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio itatokea katika tarumbeta ya sita na ya saba. Nakwambia the four angels were loosed which were prepared for an hour and day and month and year and for slay a third part of men. Kwa hiyo moja ya tatu ya wanadamu itaangamizwa, ambayo hiyo ilikuwa inaongelea Esau, kwa sababu bomu la nyuklia haliwezi kapigwa likaja Afrika, pigwa linaenda mataifa ya Ulaya, hasa Marekani. Hiyo ndio moja ya tatu ya binadamu wote walioko hapa duniani wanaoishi magharibi, na hao ni watoto wa Esau wanaojiita wazungu leo. Vita ya tatu ya dunia ndio kwa ajili yao. So a third part of men that was going to Esau Edom. Yahweh Hashem Yahushai divided men into three categories: the son of the wicked, the son of man, what do you call the princes of the power. So the one said of men that was going to Esau Edom. See, and the number of army, the horsemen were 200,000 thousand, and here is the number of them. So it is 200,000 thousand, that's 200 million nuclear missiles. Or really it should be nuclear warhead, which will destroy America, ambao Marekani itaangamizwa na mabomu ya nuclear milioni 200. Ndio maana itageuka kuwa ziwa la moto. That's why America will return into a lake of fire. See?
So with this, man, this was a simple breakdown for you brothers. I wanted to go. Really, I was trying to speak in tongues, if you can understand. Na mahubiri yangu ataishia hapa kwa hivi leo kwenda kwenye hili swala zima la vita ya tatu ya dunia, kwa sababu ndio tunakoelekea. Unaweza ukashangaa mwezi unaokuja mambo yamekuwa yamechafuka hapa duniani. Kwa hiyo ni siku yoyote kuanzia leo. So what I was saying is World War III can start any day, but after the mark of the beast have been made mandatory. That's a very important thing to know. Nilikuwa nasema kwamba vita tatu ya dunia inaweza ikaanza siku yoyote, lakini baada ya alama ya mnyama kuwa imefanywa kitu cha lazima, ambapo alama ya mnyama kila siku nakwambia ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo itawekwa chini ya ngozi yako, aidha kwenye mkono wako au kwenye paji la uso wako, ambapo utaambiwa hauwezi kuuza wala kununua usipokuwa na hiyo alama ya mnyama. Hiyo ikishafanywa kuwa kitu cha lazima, jua vita ya tatu ya dunia inakuja siku yoyote. Hilo sio swala la kusubiria tena mwaka mzima. Na tunakoelekea sasa ndio alama ya mnyama hii hapa kabisa, kufuatia hili janga la corona. So where we are going, man, it is any day now. So Esau can come tomorrow, next week, and say everybody need to get the mark of the beast. What you see can happen. So these things can go very quick, man. That's why we emphasize you repent, man. You repent. That's a very important thing, man. Don't put it off. I repent. No, man. And if you have done something wrong to the Moshe, to the brother, or whatever, to the body, you need to repent, man. Fast and repent. You don't have time right now. Examine yourself. That's the most important thing you can do. Kwa hiyo unatakiwa ujichunguze wewe mwenyewe. Hicho ndio kitu cha msingi sasa hivi kufanya. Hatuna muda tena wa kupoteza, hatuna muda wa kuburuza miguu. Mlango wa neema unaweza ukafungwa siku yoyote. The grace period can end any time. So don't drag your foot, man. Don't drag your foot. You need to go out of there and repent. Really, you need to know how to repent, because a lot of people don't even know how to repent. So with this, I say shalom, on to the next. Kwa hiyo kwa hii inasema sifa na utukufu ni kwa Yahweh Hashem Yahushai Hashem Lakah Kadash. Tukutane kwenye video nyingi, tukutane wiki inayokuja.